Na maafisa wa haki na mashirika ya wanahabari katika kaunti ya Trans Nzoia yanalalamikia kile wanasema ni kunyimwa habari muhimu na serikali ya kaunti hiyo. Baadhi yao wamedai kujipata pabaya wanapofichua habari muhimu. Collins Shitiabai aliungana nao na hii hapa taarifa yake.
Wakizungumza mjini Kitale baada ya kikao na wanahabari, mashirika ya kijamii na wadau kutoka serikali ya kaunti hii, mwenyekiti wa muungano wa wanahabari Janak Olo amedokeza kuwepo kwa mazingira magumu kwa wanahabari wanapotafuta habari katika majengo ya bunge la kaunti hii na serikali kwa ujumla, huku wengine wakitishiwa maisha iwapo watafumbua maovu yanayofanyika katika idara tofauti katika serikali.
We have realized that there are journalists who face threats, who face a lack of access to information, and we also know that there are lots of difficulties in terms of hostility among journalists themselves, but also with the county government and the local leaders. We have had a discussion with the county officials of the county government, especially the communication department, communication teams, and also the union and civil society, and looked at the gaps that make it difficult for journalists to access information and create an environment of fear, an environment of hostility.
Kauli yake imetiwa uzito na mwakilishi wa mashirika ya kijamii katika kaunti ya Trans Nzoia Immaculate Chamala, ambaye amehoji kuwa wananchi kunyimwa uhuru wa kupata habari katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia ni ishara ya kuficha maovu kinyume na sheria kuhusiana na haki ya kupata habari.
Ni kitu gani kinafanya wanakosa kuwapa wananchi nafasi kuangalia hiyo masuala ya uongozi? Kuna kitu fiche ambao wenyewe wanajua, na tunasema hivi, tunaambia spika wa assembly ya Trans Nzoia kwamba tafadhali wewe kuwa kiongozi, fuata katiba, usije ukavunja katiba kwa kuleta ile laws ambazo haziko. It is unconstitutional, it is very embarrassing, it is unfortunate that you can be in a house where the public cannot access information.
Kuhusu usalama wa wanahabari haswa taifa linapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na siasa za BBI, Olo amehoji kuwa huenda wengi wakawa kwenye hatari kutokana na takwimu ambapo miezi mitano pekee iliyopita zaidi ya wanahabari 50 wamepigwa au kutishiwa maisha.
But within the fifth month alone, in terms of our monitoring, over 50 journalists have had all manner of threats. Others have been beaten, others have been threatened online, others have had physical threats. So as we move towards the elections, we have had the season of the BBI, and there have been contestations around that. And now we are going into a situation where the BBI will be mixed with the political campaigns ahead of 2022 or into 2022.
Kutokana na hayo, wamesisitiza umuhimu wa ushirikiano wema baina ya serikali ya kaunti ya Trans Nzoia na wanahabari ili kufanikisha uwazi na kuwafikia malengo hitajika na kutishia kuelekea mahakamani iwapo suala hilo halitatatuliwa.